Oh, bwana shemeji.
Mm.
Habari yako bwana?
Salama za kwako?
Ah, naona madikodiko nini? Mambo fulani hivi.
Tunapita hapa kidogo. Ndiyo, karibu.
Kwema lakini?
Kwema kabisa, karibu.
Ah, mimi nilikuwa napita bwana. Wewe endelea tu.
Ah, karibu hata ule sunna kidogo tu.
Nitoe sunna eh?
Eh.
Ah, hapo umejuaje nilikuwa na njaa?
Karibu shemeji yangu.
Haya bwana. Je, kupata sunna?
Karibu.
Si unajua tena siku ya sunna.
Karibu shemeji yangu.
Kweli bana. Basi. Oh, oh. Ah.
Nawa kidogo.
Shemu unajua. Vipi lakini jamaa katoka eh?
Ametoka mara moja kaenda kutafuta kidogo.
Mihangaikoni.
Mm.
Hali ngumu hii, lazima atafute.
Yaani jua kali, hali ngumu, hamna hela.
Ha! Ila hapa naona mambo fulani hivi.
Karibu.
Ah, kweli hapa lazima tutie sunna kidogo.
Kidogo.
Si unajua si ah.
Karibu, karibu shemeji.
Kweli bana.
Mambo mengine vipi lakini?
Ah, safi tu shemeji.
Mm. Hayo.
Unajua sasa?
Mhm.
Yaani kitu kama hichi hautaki kula hivi shemeji.
Mm.
Yaani hapa ilibidi uchanganye, uchanganye, uchanganye hivi. Eh? Maharage haya unachanganya na chakula, viazi kama hiki kiazi hichi. Hiki kiazi cha wapi gailo eh? Unachanganya changanya, si unajua kiazi baada ya ndizi, yani shemeji unajua wewe. Yaani unajua kweli kweli. Yaani baada ya kuweka ndizi umeweka kiazi, hivi vyote asili moja hivi. Eh, vitu kama hivi. Sasa ukishachanganya kama hivi ndio unakuja unaanza unaanza kula sasa, si unajua? Huu sasa ndio chakula hichi, ndio msosi huu. Huu ndio msosi shemeji. Jamaa anajua. Sijui kapitolea hapa. Tanga sijui. Sijui Mburahati. Unajua kweli shemela? Kweli. Ukishiba bana ndio unakuwa una nguvu. Afu bana hizi njia zingine tunazopita hizi kweli nzuri hizi. Sasa mbona uli shemeji? Na kula peke yangu tu hapa. Nakula mwenyewe. Nimeisuna hii. Nimeielewa hii. Asa hichi shemeji hichi malizia. Mimi naona tena hapa ushanivusha tena, tukutane jioni ili jua hili ushantilia mwavuli. Yaani hapa niko full kabisa. Shukrani kabisa hapa shemeji. Ah.
Aya, mimi mwenyewe nishashiba.
Aya. Shemeji, mambo gani haya?
Nini kwani?
Vibaya hivi. Hichi chakula jamaa anakitafuta kwa shida sana hichi. Yaani hichi utakiwi, yani utakiwi kabisa kufanya hivi chakula hichi. Hichi unabidi ule. Chakula kinatafutwa kwa shida. Huwezi bwana unatupa chakula namna hii.
Unitupe.
Oho, mrembo huyo.
Mambo. Mambo.
Safi, kila siku tu unanipita, mara umeenda, umerudi, umeenda, umerudi.
Sasa mimi sasa nakuta sina nguo. Kwa hiyo leo nina nguo ndio maana nimekuja.
Leo umenikuta niko free na kuchukua vipimo bila wasiwasi. Bila wasiwasi. Bila tatizo.
Kwani vipi? Kwani nimekupa mimi nguo yangu mpaka unanipima?
Vipimo kwanza.
Wewe umeiona?
Sasa vipimo ndo kila kitu.
Hebu nipishe huko bwana. Hebu nipishe mimi.
Dada, kama hujapimwa hujapata huduma.
Hebu kaa huko bwana usinisumbue mimi. Hivi kwanza wewe sasa unamjua mume wangu wewe?
Kipimo kwanza dada. Mume wako nani?
Mume wangu mwanajeshi, unamjua?
Mwanajeshi.
Unamjua atakupigisha kichura chura mpaka ukome. Ai kwanza hebu angalia nguo hiyo hapo. Makelele tu.
Nguo yenyewe ndio hii.
Ndio.
Yaani unajua ukiwa professional, unajua kabisa. Yaani hii sasa. Hii jela.
Jelo.
Yaani mia mia hizo. 1, 2, 3, 4. Jelo. Yaani jelo tu.
Haya.
Yaani unachangia uzi tu hapa dada. Yaani hivyo ulivyo hivyo ulivyoumbika hivi. Bei sawa na bure.
Unamaliza saa
Wewe njoo mida ya saa moja moja. Ukija mida ya saa moja moja.
Saa moja moja bwana mbali.
Au basi njoo saa 12.
Sasa hiyo saa 12 muda mzuri. Mume wangu anakuwa amesharudi kazini anapitia hapa. Kwa hivyo hapo vipimo kashanipima. Na hiyo saa 12 ukimaliza anarudi hapa anakuja kuchukua nguo. Tumeelewana, sio nitumbulia mimacho. Kwa heri.
We dada we. We dada. Njoo, njoo hapa.
Letea mzaa. Njoo. Usiondoke, njoo. Shika.
Nini?
Shika. Shika vipimo vyako. Na hisi ndugu yako. Ah, shika. Weka mkono mfuko wako. Weka kwenye mfuko wako. Sitaki kunisumbua mimi. Mimi nikaona chula, nikajua yani mambo yote safi. Sasa wewe mume wako alokupima hivyo vipimo, mwambie akashone yeye. Kama anajua kuchukua vipimo, anajua na kushona.
Hivi umevurugwa?
Mwambie akashone. Mimi siwezi.
Sasa kitakufanya usinichonee nguo ni nini?
Mimi nashona nguo sijapima mimi.
Lione kwanza.